Ardhi hii naikanyaga, siku moja itanitafuna.
Wazazi wetu hawakutufunza hivyo. Mwenendo unaoenda nao sio mwenendo mzuri. Bro, umekuwa kama mbwa anayehangaika majalalani na kufananisha kama na kuku ambaye ametelekezwa na wazazi. Hajui anapokwenda, hajui anapotoka. Umri unaenda. Bro, inabidi uache kukimbizana. Utakimbizana mpaka lini? Eh? Utaiba mpaka lini? Kumbukumbu yangu, kabla wazazi wetu hawajafa, walikuwa hawakuwahi kuvuta sigara wala kunywa pombe wala kuiba cha mtu. Bro, hii mila umeipata wapi? Uone kama unatuletea laana kwenye familia? Please bro, naomba ubadilike.
Sina wazo lolote wala sijui cha kufanya tena kwenye maisha yangu. Kuiba, kukaba ndio inatupatia riziki. Sijawahi kufikiria kitu kingine cha kufanya kwenye maisha toka ukiwa mdogo. Nimekuwa nikifanya kazi, umesoma, umevaa, umekula. Nimejinyima mimi kwa ajili yako. Yote ni kwa ajili ya maisha yetu.
Nisikilize bro, Mwenyezi Mungu ndiye anayekadiria. Hata kama usingeiba, mimi ningekuwa tu. Kwa hiyo mimi isije kuwa kama ndio kigezo cha wewe kuiba. Kwa hiyo ninakuomba haya mambo ya kuizi achana nayo.
Kaa kimya, hujui chochote unachokizungumza. Unajua mimi nimepoteza vitu vingapi kwa ajili yako? Unajua nimehatarisha maisha yangu kwa namna gani? Alafu nakuja kuzungumza kirahisi tu. Unajua shida nilizozipata? Mungu ndo amenitumia mimi kuhakikisha nakulea wewe. Toka wazazi wetu wamepotea, toka wazazi wetu wamefariki, mimi nimebeba huo mzigo wa kwako wewe. Alafu leo unakuja kuniona na mimi chizi, si ndio maana yake? Nimekusomesha mimi mpaka saizi una PhD, lakini bado upo hapa nyumbani huna hata kazi, kwenda kutafuta kazi hutaki. Wewe unajiona wa maana wewe. Alafu unakuja kuniletea mambo ya dharau dharau. Sikia mdogo wangu, haya maisha.
Sawa brother, ila njia uliyochagua sio sahihi. Inshallah nitaendelea kukuombea kwenye dua zangu, ila badilika brother, haupo sawa.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti.
Kunguru hana maisha ya kudumu,
Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi
anaishi kwa kutegemea nguvu za watu.
Kuwa na mwisho.
Lakini tumaini lake pekee ni damu yake.
Pole pole likaniua ndani.
Vipi kama atakufa pasipo kumbeba mwanaye?
Ni lazima abadilike kwanza. Hata matunda mazuri hupatikana katika shina jema.
Hata mtu wenye sumu huwa na mizizi. Hata mtoto mbaya pia na mamaye.
Iliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe.
Hupaswi kumfanyia hivi kunguru.
Niliona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Love, mbona kama tunaelekea kufeli? Eh? Mimi nimeshindwa. Nikaona nikushirikishe na wewe, lakini nawe kama vile unaenda kushindwa. Shida iko wapi?
Abu, ni kweli. Hata mimi naona naenda kushindwa. Kwa sababu kila nikimwelekeza shoga yangu yule na kila nikimwambia sioni akielekea direction yoyote ile.
Hivi hujawahi kumjua bwana wake?
Hapana. Simjui bwanake yoyote yule alozaa naye. Wala sijawahi kumkuta akiwepo naye, wala sijawahi kumuona akiongea naye. Zaidi ya kaka yako tu ndo namuona na ukaribu naye.
Love, unajua ni rafiki yangu sana. Lakini tunapozungumzia vitu vya msingi, sipendi kumtaja huyo mjinga. Unielewa? Hata kama ana mazoea naye, usimweke kwenye mambo yetu. Sawa? Love, yule mwanamke nimemuonesha kila hisia. Nimempa maneno yote mazuri, lakini hanielewi kabisa. Na mimi lengo langu ni kumuoa, sio kumchezea. Na nimemwahidi niko tayari kuishi na yule mtoto kama mwanangu bila kumuonesha mapungufu yoyote. Lakini yule mwanamke hanielewi. Nifanyeje? Au kuna mwanaume ambaye anamchanganya? Anampa maneno matamu kushinda maneno yangu.
Hapana Abu, kwa hilo mimi hilo sidhani.
Sawa, ila tusikate tamaa. Unajua tukiwa tunaenda mara kwa mara, na yeye nahisi atatufikiria. Unaweza tukawa tunamfikiria vibaya, kumbe na yeye anatuchunguza. Na kutegemea Love, unajua wewe ndio rafiki yake wa karibu. Kama kuna lolote baya linaendelea, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kulijua na kuja kuniambia mimi.
Usijali, nitaendelea kuongea naye.
Sawa, nakutegemea sana. Yaani wewe ndio mtu wangu wa mwisho. Hakuna tena mtu mwingine. Najua wewe ndio utahakikisha mpaka namuoa yule binti.
Basi hamna shida. Acha mimi niondoke.
Sawa Love, jitahidi. Sawa.
Ah, Mdogo wangu vipi?
Safi, shikamoo kaka. Sijambo.
Hapa na wapi?
Nilikuwa naelekea zangu huku.
Ah, okay.
Ila kaka, samani. Jana hapa mtaani kwetu tulichaniwa madirisha. Pia nilikutafuta sana tu ili nikuulize kakaangu.
Sasa unyoshe tu maelezo. Wewe nenda straight kwenye point. Unahisi mimi ndio niliyofanya hilo tukio, si ndio maana yake?
Hapana kakaangu. Yaani nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu wewe ndio konta hapa mtaani. Pia wewe unajulikana. Kwa hiyo mimi nilijua huwezi kukosa taarifa kama hizo. Ndio maana nikaamua kukuuliza kakaangu.
Sikia nikupange mdogo wangu. Mimi katio miss mind wala nini. Na kitu kingine, mimi sifanyage issue za kijinga. Nichane dirisha nachukua nini? Sema isiwe kesi. Mimi nitafanya uchunguzi, nitajua tu nani amechukua. Sema. Hilo sije mkakaa mnanifikiria mimi ndio nimefanya hilo tukio.
Sawa kaka, lakini mimi sijakuhisi wewe. Nilikuwa tu nataka nikuulize. Nisamee kakaangu.
Mama, baba uko wapi?
Abe mwanangu, atakuja tu mwanangu. Sawa eh?
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti. Kila tabasamu lilificha kivuli, kila ahadi ilikuwa na mwisho. Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole likaniua ndani. Penzi lilikuwa sumu kali.
Oya Abu, mimi ndo kaka yako. Huna ndugu mwingine zaidi ya kwangu mimi. Na kila kitu ninachokifanya mimi ni kwa ajili yako wewe. Unaona, mimi jambazi, mimi mwizi, ninakutia aibu. Lakini mimi ndo kaka yako, una kaka mwingine zaidi ya kwangu mimi. Unatamani hata niondoke, si niende wapi? Lakini mateso yote ninayopata mimi ni kwa ajili yako wewe. Nataka kuhakikisha mdogo wangu niishi maisha mazuri, lakini wewe unachikemika kama kaya boya vile. Tena nisikilize vizuri kwa makini. Mimi hapa unaona mbaya, sina akili, mjinga, mpumbavu, ninayekutia aibu mtaani. Ipo siku, ipo siku utalia kwa sababu yangu.
Ni mwanangu.
Mambo.
Mbona hujanisalimia?
Mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Halafu mani. Kwa nini umpendi Abu?
Hata kama nikimkubali Abu rafiki yangu, bado mtoto atamhitaji baba yake mzazi. Huoni kama nitakuwa na mkatili?
Hapana. Hivi ujionee huruma.
Unapoteseka kulea mtoto peke yako. Hebu jaribu kumwamini, mpe chance hata mara moja tu. Mbona anaonekana anakupenda na pia yuko tayari kumlea hata mwanao.
Hapana, kwa sasa nahitaji kumlea mwenyewe. Sihitaji kusaidiwa na mtu yeyote yule. Hata huyo Abu kwa sasa simuhitaji kabisa.
Mbona babake mzazi mimi hujawahi kuniambia na wala sijawahi kumuona? Je, unaweza ukaniambia yuko wapi? Na ni nani?
Mama, rudia tena.
Be mwanangu. Unasema?
Rudia tena. Unaambia hivyo.
Haya mwanangu, sirudii tena, sawa eh? Huyo mwanao
Ndio uchungu wangu rafiki yangu, nitafanyaje sasa?
kazi ipo. Samahani lakini rafiki yangu kama itakuwa nimekukosea. Ila nilikuwa nahitaji tu kujua.
Usijali rafiki yangu, ukihitajika kujua nitakwambia.
Sawa, nitaendelea kusubiri mpaka pale utakapojisikia kuniambia ukweli.
Umeupata ujumbe wangu, lakini hujaja kuniona. Umeanza kwa jeuri, sio?
Ah, kumbe brother. Brother, nimeupata ujumbe. Ila kwa mazingira yale brother, nijua nimezingua. Ndio maana sijaje. Brother, nifungulie brother. Nifungue tuzungumze brother. Hamna hewa. Brother, nifungulie. Brother, nisamehe brother. Nisamehe. Brother, nisamehe brother. Ai brother, nisamehe brother. Brother, nisamehe brother. Brother, brother uniumiza brother. Brother. Brother, nisamehe brother. Brother, nisamehe. Brother, nisamehe.
Niliwaambia nini kuhusu mtaa?
Nimesema tusiharibu chochote na wala tusimzuru yoyote. Nakumbuka brother.
Kwa nini wamekaidi?
Brother, mazingira yangu hayakuwa vizuri, sikuwa sawa. Njaa ilikuwa ina nguvu zaidi. Brother, samahani. Samehe brother.
Sasa nisikilize, nakupa onyo kwa mara nyingine. Nasema hivi, chezeni na mitaa mingine, ila kitaa tunachoishi kiwe salama, na kwamba sisi ndio tulinde watu na sio tuwazuru watu. Umenielewa?
Nimeeleweka. Sawa brother, nifungulie brother, sitarudia. Njaa ilikuwa sio.
Vitu vilivyoiba viko wapi?
Brother, sawa, nishavipush lakini na wamudu. Nifungulie tu niende chap sasa hivi.
Una uhakika?
Na hakika vitarudi.
Mpaka jioni nataka vitu vile vimerudi.
Sawa brother.
Nataka vifike kwa mhusika.
Sawa. Brother, nifungulie. Fungulie niende chap sasa hivi. Sawa. Lakini sasa navirudishaje mtaani? Si wataniua wakiona ni mimi.
Nitakuelekeza sehemu ya kuipeleka ili uwe salama,
Sawa.
ila hakikisha unazingatia niliyokuambia.
Sawa.
Sitaki tujitie aibu.
Nimeeleweka.
Brother, brother nifungulie brother, taratibu brother. Brother.
Soma hiyo.
Brother. Oi. Ai, brother, naumia brother. Brother naumia. Brother taratibu brother. Brother, brother.
Vipi, mbona umekuja mwenyewe tu? Mtoto umemwacha?
Nimemwacha yuko na rafiki yangu anacheza.
Kwani sasa unapenda kuja mwenyewe? Eh? Si unajua mimi nimemzoea mtoto wa kucheza cheza naye, alafu unakuja bila mtoto, manake nini sasa?
Yuko sehemu salama, sidhani kama kuna shida hapo. Niambie basi ulichoniitia Abu.
Umenikwaza. Unajua nimezoea kumuona mtoto. Alafu tukiwa tumekaa hivi, mimi huwa nachezaga na mtoto. Kwa hiyo kiukweli nimemzoea sana. Yaani nimejisikia vibaya kwa kweli.
Sawa. Wakati mwingine nitakuja naye. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza.
Usirudie tena. Ukiona unakuja huku, basi njoo naye. Yaani unajua sometimes sio kama nataka nikuone wewe. Nahitaji tu nimuone mtoto yule. Ndio furaha yangu. Kama wewe ulivyokuwa ndio furaha yako. Sawa. Vipi kuhusu maamuzi yako yale? Bado hujabadili? Hmm? Nisamehe basi kama nimekukwaza. Usione nakusumbua. Kwani mwenzako umri unaenda. Hmm? Nahitaji nikuoe. Sasa unapokaa kimya hivyo mimi nielewe nini sasa? Hmm? Au mimi ni mwanaume mbaya?
Hapana Abu. Wewe ni mwanaume mzuri sana.
Sasa tatizo nini? Mbona umekaa kimya muda mrefu? Unakuwa kila muda unanichengesha chengesha. Au kuna mwanaume mwingine unataka kumpa nafasi? Eh?
Kila kitu wana subra. Nadhani tuendelee kusubiri.
Tasubiri mpaka lini? Eh? Jambo la heri hili. Eh? Unajua Mwenyezi Mungu aliongea mambo matatu. Kishafikia muda wa kufanyika afanyike kwa haraka. Eh? Mtu akifa azikwe kwa haraka. Eh? Mtu akitaka kubadili dini kusilimu asilimishwe kwa haraka. Pia vile vile mtu akitaka kuoa ama kuolewa basi aoe kwa haraka au aozeshwe kwa haraka.
Kuolewa hapo after short action.
Vile vile hata na upande wa kuoana, basi mtu aozeshwe kwa haraka ama aoe kwa haraka. Sasa hapo nasubiri nini? Eh? Mama nipe nafasi.
Abu, nadhani muda umefika wa kwenda kumwandalia ni chakula. Najua ndo linazama hivyo. Kwa heri, tutaonana wakati mwingine. Na pia naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekukwaza.
Hata hujanikwaza. Kuwa na amani. Ila mimi nipo kwa ajili yako. Sawa? Hayawahi sasa.
Asante sana. Sasa nimekuletea zawadi. Zawadi.
Asante.
Haya, hii hapa yako hii sasa.
Zawadi.
Wow.
Wow, asante uncle.
Haya.
Asante.
Haya, chukua.
Tope tope. Umefika saa ngapi hapa?
Sio muda mrefu.
I say, huyu mtoto ni genius sana. Yeye anamuuliza maswali magumu ya mtu mzima, lakini anajibu vizuri kabisa.
Nimuelewa sana kiukweli.
Hata hivyo nimemletea zawadi tu. Mama yake ameenda wapi?
Mamake ametoka mara moja.
Aya, basi mimi naondoka. Ni bye. Aya, mimi naenda.
Lakini samani, hivyo ndio baba wa huyu mtoto? Maana inaonekana unamjali sana. Hivyo ndio baba wa huyu mtoto? Maana inaonekana unamjali sana.
Ni ajabu sana. Hata wewe rafiki yake kipenzi, lakini humjui baba huyu mtoto. Kweli huyu mwanamke anajua kutunza siri.
Bayango. Bayango.
Siwezi kuishi milele. Tumaini langu pekee ndio zawadi yangu.
Bwana Abu, kuna wakati ukipata taarifa ambayo ni njema sana, hata kama kuna majambo yanakwenda, kuna namna unayakatisha kidogo ili mambo yako yaweze kuwa sawa sawa mle ambavyo unataka wewe. Ulinipa taarifa kama unataka kuoa, sijui katika hilo umefikia wapi?
Ya, nataka kuoa. Na bado nipo katika michakato michakato fulani hivi. Ikishakamilika tu basi nitatoa taarifa, maana siwezi kutoa taarifa wakati bado kuna vitu havijakamilika. Nitakuwa kidogo kama nawapoteza poteza hivi.
Okay. Sasa kwa nini ule ni inform mapema wakati unajua mambo bado hajakaa sawa?
Andika 1 2 2 andika.
Tatu.
Haya, naomba na mimi niandike.
Mama. Unga kanulia kompyuta.
Mimi nishafuta, andika 1.
Cheki.
Shika. Umeona mimi?
Wewe, acha kalamu ya shani.
Sasa si uandike.
Kalamu ya shani.
Aya, andika 1. We. Kaa hapa. Sikununulii chama. Unataka chama hutaki? Andika 1.
Cheki.
Basi mimi sikununulii chama.
Naandika wani.
Na mama akija namwambia.
Naandika wani.
Nilikuwa tunajaribu kutoa taarifa mapema ili ndugu na marafiki wote mkae mkijua kwamba muda sio mrefu na kwenda kuoa. Ila swala lipo na bado nalifanyia kazi. Ondoeni pressure.
Okay. Vipi kuhusu kaka yako? Nina muda sijamuona.
Kuhusu kakaangu yupo. Kwani kuna shida yoyote?
Sema kaka yako ni mtu poa sana. Pamoja na mapungufu alionayo, changamoto alizonazo, lakini kaka ni kaka tu. Hatumpimi mtu kwa mapungufu yake wala kwa changamoto zake. Sifikiri kama lile ni sahihi sana, ila ni muda sijamuona sana mtaani.
Naona mnacheza cheza.
Tunafurahi tu hapa.
Tuandika one, andika one.
Haya, sawa.
Mtu na odo wake.
One, yeah!
Wow, naona mmemnunulia zawadi mwanangu.
Hapana, sio mimi.
Kumbe nani kamnunulia?
Ni mjomba wake Kitopetope ndo amemletea. Vipi, kwani kuna shida?
Unaweza kumrudishia?
Nimrudishie kwani mimi ndo kaniletea? Amemletea mtoto. Hata hivyo, zawadi haikataliwi. Kumbuka huyo ni mtoto tu. Na amemletea hii zawadi, hana maana nyingine yoyote ile.
Okay, basi sawa. Potezea.
Njoo tuendelee kuandika. Njoo bana.
Bado
Umeona mama?
Anga kanulia kumuta.
Ashika andika mwachana. Andika 1.
Hii tablet leo mbona tutapata kazi?
Kazi
Mama kafanya hivi.
huyu afue mama achana, ashika andika futa.
Tema mate. Kafuta mama mate.
Futa hapo tuandike. Futa hapo. Kazi tunayo. Tumuonyeshe mama anavyoandika sasa. Basi toka, sicheze na wewe. Basi na mimi toa mguu wangu sitaki.
Nisikilize rafiki yangu. Tusingependa tumzungumzie huyo mtu kwenye mazungumzo yetu hapa, kwa sababu mimi nimeshaongea naye mara nyingi na nimeshamuelekeza kila kitu, lakini amekuwa hanielewi. Kwa hiyo tunapozungumza mazungumzo yetu ambayo yeye hayamuhusu kabisa, nisingependa ungekuwa unamtaja taja.
Anyway, unajua nini Abu? Kwenye hii dunia tumeumbwa tofauti tofauti sana. Mtu mwema anaweza akawa mbaya na mbaya akawa mwema. Ila Mheshimiwa Abu, usiache kumwombea. Kuna wakati najua atakaa sawa.
Sawa, hata wewe pia unaweza ukamwombea.
Sister, kama kaka.
Safi zawe.
Safi. Sikiza nikupange. Ile simu niliyokuuzia unayo?
Ndio ninayo. Kwani vipi?
Safi, sasa sikiza nikupange. Ile simu nahitaji sasa hivi. Jambo iko hivi. Ile simu ina majanga. Ile simu sio kabisa, ni simu ya moto ile.
Ya moto?
Yeah.
Mbona mimi sisikii kama ni ya moto?
Sasa nakuelesha vizuri. Hiyo simu inatakiwa na wenye nayo. Na wenye nayo wanajua mimi ndio ninayo. Na mimi najua wewe ndio unayo. Maana kidhibiti mimi sina, wewe ndio unacho. Sasa nimefanya kwa sababu nakuheshimu. Nije nichukue kwako, alafu masuala mengine kama hela au kubadilisha nyingine tafanya. Lakini mimi nimekulinda wewe.
Inawezekanaje? Simu umeniletea, nimetoa hela yangu mimi, nimekupatia wewe. Tena unasema simu unahitaji.
Sawa, sibishi. Lakini sasa elewa.
Wewe usiniletee michezo. Sitaki michezo kabisa. Nipatie hela yangu nikupatie simu yako. Bila kunipatia hela yangu, simu yako uipati. Sawa?
Yaani mimi tayari hapa niko matatizoni. Na kama nikikamatwa nikawaleta hapa, nawe uko matatizoni. Sasa cha kukusaidia, mimi unipe simu niondoke nayo, ama tawaleta hapa na utaenda jela.
Sasa inawezekanaje? Inawezekanaje? Hii simu si umeniuzia wewe? Iweje tena walete kwangu? Hii simu si umeniuzia wewe?
Sawa, sikatai, wewe si mnunuzi. Sasa chagua moja. Unipe hiyo simu niwapelekee wenyewe, ama niwalete wenyewe na uingie kwenye matatizo.
Matatizoni tena? Hapana. Mimi sihitaji tufike huko. Yaani sihitaji kabisa. Sasa tukubaliane. Tukubaliane mpaka hapo. Mimi hela yangu naipateje?
Sawa, sijali, siwazi. Wewe niaminie. Sawa.
Na hela yangu naihitaji.
Abu, kwa nini unampenda sana Kidoti? Na unategemea kitu gani kutoka kwake?
Moyo wa upendo ni zawadi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na moyo wangu huu ni zawadi ya Kidoti.
Je, itakuwaje kama moyo wake utakuwa kwa mwanaume mwingine? Huoni kama utakuwa unapoteza muda?
Mtoa zawadi atarajii kupokea zawadi kwa mtu anayempa zawadi. Ninachojali mimi ni namna ninavyompenda, na kama upendo wake utakuwa chini, basi nitampa upendo wangu ili aendelee kunipenda.
Wewe ni mwanaume wa ajabu sana. Nina swali la mwisho nataka kukuuliza.
Uliza, usiogope.
Je, vipi kama kutakuwa na mwanamke mwingine ameutoa moyo wake kama zawadi kwako? Upo tayari kupokea?
Kesho ni safari ya kusadikika, siwezi kuisemea kwa hakika, ila kwa sasa namtazamia Kidoti.
Basi kesho ikifika itawaka taa.
Ndugu kumfanya adui sio jambo jema. Kati ya mimi na wewe hatujui aliye mwema. Ndio maana hata maandiko matakatifu yanatuambia mpende adui yako na muombee mema. Yule aliyetuumba ndio mwenye hukumu ya haki dhidi yetu.
Aise, nacheka kama mazuri. Unajua siamini kama ulimi huo ndio unatoa maneno mazuri kama hayo. Ama kweli shetani akizeeka anakuwa malaika. Kumbe unajuaga kuna maneno mazuri ya Mungu, ila unajizimaga data, unajifanya kama hujui.
Kila kitu katika dunia kina maana yake. Ndio maana kuna giza na kuna nuru pia. Maana yake giza lina maana yake na nuru lina maana yake. Usimchukie mtu kupita kiasi, weka akiba, huenda kuna siku utampenda.
Tusimchukie mtu bila sababu. Weka nafasi, ipo siku moja utampenda. Hivi blaza, unajua kwa nini nakuchukia? Nakuchukia kwa sababu wewe una tabia mbovu, wewe ni mwizi blaza, wewe unavuta bange. Eh? Naanzaje kukupenda blaza? Nakupendaje? Eh? Watu wanafanya kazi kwa jasho, wewe unakwenda unachukua kirahisi tu. Eh? Mali zinakuwa zako.
Unakaba watu. Unavuta misigara, alafu unasema nikupe muda. Nakupaje huo muda? Naanzaje kukupenda blaza? Siwezi kukupenda mtu kama wewe. Na haiwezi kuja kutokea. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna.
Unachonishangaza, umesoma elimu ya dunia lakini hujui kitu. Umesoma dini lakini hujui kitu. Wacha nikuache kwa sababu umejiandaa kutokunielewa. Ila nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Hicho kioo unachojitazamia ndicho hicho hicho ninachojitazamia na mimi.
Nisikilize blaza. Hizo laana haziwezi zikanifika. Ukitaka tuongee lugha moja, acha tabia zako. Acha wizi. Tutaongea na mimi lugha moja.
Asante sana bro kwa kuitikia wito wangu.
Najua tu unataka kuulizia kuhusiana na vile vitu, ila nikutoe hofu, nimeshampata mhusika na muda si mrefu atavileta.
Ubarikiwe sana. Lakini hilo silo lilokuitia.
Niambie, kuna jipya gani?
Nilikuwa nataka kukuambia kuwa siku nyingine ukija kumwona mtoto usimletee zawadi, hasa nikiwa naye mimi.
Mimi hapo sijaelewa. Kumletea zawadi kumesababisha kitu gani cha ajabu? Ama shida nini hasa? Mbona sielewi?
Mimi ndo siwaelewi nyie. Kwani una ugomvi gani na Kidoti?
Mimi kama kungekuwa kuna ugomvi wote angekuwa ameshakwambia. Wewe si rafiki yake.
Mimi hajaniambia chochote na wala si chochote kinachoendelea. Ndio maana nikaamua kuja kuuliza wewe.
Hapa mimi nashindwa kuelewa. Mimi zawadi nimemletea mtoto, sijamletea yeye. Shida inatoka wapi?
Hapana, mimi sijui chochote kile kinachoendelea. Lakini pia nimekusisitizia tu hilo. Ile zawadi uliyoleta jana ilileta utata sana kwa mama yake, na ndio maana nakwambia hivyo. Lakini kama nitakuwa nimekukosea, naomba unisamehe sana.
Okay, sawa. Nimekuelewa.
Basi sawa. Nashukuru kwa kunielewa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mama, mjomba kwa wapi?
Mjomba atakuja mwanangu, sawa eh?
Haya.
Alafu akija akakuletea zawadi usipokee, sawa? Sawa mwanangu eh?
Haya.
Mimi ndo napaswa nikupe zawadi tu na Auntie Love, sawa? Nakupenda eh?
Haya. Nakupenda pia.
Penzi lilikuwa sumu kali, pole pole.
Oya sister. Kama kaa.
Kama kawaida.
Shika simu yako.
Aha, kumbe ndo mkata madirisha hapa mtaani kwetu eh. Haya, kimekushinda nini ukamwodishe simu yangu?
Oya, sikiza sister. Mimi sio mwizi. Nimepewa maagizo na brother nikuletee hiyo simu. Au kwa sababu nikuletea simu.
Maagizo na blow wapi? Tushakujua wewe ndio mwizi hapa mtaani. Nasikia nikwambie sijaibiwa mimi tu, tumeibiwa mtaa mzima na vitu vyetu vingine tunavitaka.
Unachonga sana, si ndio? Kama vipi nipe hiyo simu nimrudishie brother after ichukua baadaye.
Nyo! Hey, yaani simu yangu ushaipata fungudishe tena wewe unanichukulia mimi wakuja eh? Ha! Afu sikiza nikwambie kakaangu, mwenzio mimi usela nimeanza muda tu. Lo, una taibu. Na siku nyingine utakapokuja kuiba, ulizia kwanza kabla ya kuiba. Hii dirisha unaenda kulikata la nani? La kontawa gani? Afu ndo uibe. Ujiangalie, sio unakatakata tu madirisha ya watu. Utakuja kuupoza mtoto wa kiume. Ha! Kwanza msela mwenyewe mchumba tu alafu bado unaita. Ha! Nachoka mie.
Unabwata sana. Kwa kuwa umepata simu yako. Poa. Mimi nacheza.
Kwenda huko, mwizi huyo. Liangalie. Sasa simu yangu nishaipata, asante Mungu. Yaani nakwambia hivi huyu mkaka kazi anayo. Yaani yeye kayatimba kayakoroga maji atayanywa. Yaani bado vyombo vyetu tu atavitoa mbona? Ha! Yaani mkaka watu mzuri lakini mwizi. Abu, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie ni kitu gani hicho?
Kitopetope na Kidoti kusema kweli siwaelewi. Yeye wananiacha njia panda.
Kitopetope na Kidoti waelewe. Kuna nini kwani?
Yaani kilichonishangaza zaidi kwa rafiki yangu Kidoti, nikiwa tu naingizia stori za Kitopetope, hata kama akiwa na furaha, lakini ghafla tu anabadilika na kuwa kwenye hali ya huzuni. Na pia Kitopetope anapokujaga pale nyumbani kumsalimia mtoto, anaonyesha ni mtu mwenye furaha sana. Na zawadi anamletea mbalimbali, mara leo kamletea hichi, mara hichi.
Hilo sio jambo baya. Lakini kitu ambacho kinanitia mimi mawazo kwamba kwa nini Kitopetope anataka kuwa karibu na yule dada? Alafu yule dada ni mstaarabu. Unajua anachokifanya Kitopetope kama vile anataka kumlagai yule dada amuibie kwa haraka haraka hapa jinsi ninavyoona. Yaani anataka kumuibia. Kitopetope ni mwizi. Mwizi yule, mimi kakangu namjua, la namjua. Pale kuna kitu kakiona anataka kuondoka nacho.
Hapana Abu, kwa hicho unachokifikiria sio kweli.
Sasa wewe unawaza nini?
Kwa mimi ninavyohisi, inaonekana kama ni watu wenye mahusiano au walishakuwa na mahusiano hapo awali.
Nisikilize Love. Yaani yule kakangu ninavyomjua mimi na tabia zake, hawezi kuwa na mwanamke kama yule. Hawezi kabisa. Ila tu mimi kwa akili zangu za haraka haraka zilizokuwa ndogo, mimi najua yule jamaa anataka kumrubuni yule dada amuibie. Kuna kitu kakiona kwake, sasa anakitaka. Lakini eti kuhusu si mapenzi, mimi nakataa. Mimi nakataa. Na kinachoniuma roho, yaani kwa nini Kitopetope anakuwa karibu na yule msichana? Eh? Mimi namjua kabisa Kitopetope tabia zake. Na yule dada ni mstaarabu. Kwa nini anakuwa naye karibu? Hicho ndio kitu ambacho mimi kinaniumiza.
Basi sawa Abu, najua kwa sasa hivi huwezi ukaniamini, lakini mimi nitaendelea kuchunguza zaidi. Ipo siku utaniamini hichi ninachokwambia.
Wewe chunguza vitu vingine, lakini kuhusu eti Kitopetope sio eti amtongoze yule eti sio alikuwa na mapenzi. Vile sio vitu vyake blaza yangu, mimi nakwambia. Yule mtu alesi. Yule muda wote mwenzako anawaza kuiba tu. Yule kuiba tu, ukaba tu, mibange tu. Yule mambo ya kufikiria mapenzi sio eti aje amtongoze sio mtoto mzuri kama yule. Kwa ni mahusiano. Yaani Kitopetope na mahusiano na Kidoti. Sasa mbingu na ardhi.
Inawezekana vipi? Yule ana michongo yake. Kidoti, nasikia upo karibu na kakaangu. Kuna nini kinachoendelea?
Sina jambo naye. Ni mazungumzo ya kawaida tu. Kwani kuna shida?
Hakuna shida. Ila huwa sipendi kuwa naye karibu. Unajua yule ni mtu ana tabia mbaya. Eh? Mwizi, mvuta sigara. Unafikiri unavyokuwa naye karibu watu wakikuangalia wanakuchukuliaje? Si watakuona mtu sio wa maana kabisa. Eh? Mimi huwa najisikia vibaya. Sipendi uwe naye karibu.
Toka nyumbani kwangu.
Nisamee basi kama nimekuuzi. Ila mimi sijapenda.
Nimesema toka nyumbani kwangu.
Sawa, kutoka natoka. Ila nilikuwa nakutahadharisha tu. Sipendi uwe naye karibu. Kwani wewe ni mtu wa maana sana. Ni mtu ambaye unaheshimika. Kuwa karibu na mtu kama yule ni kujishushia heshima. Ndio maana sipendi. Haufananiwi kuwa na mtu kama yule karibu yako.
Toka!
Nikajifanya kipofu kwa sababu ya wewe. Niona macho yasiyosema kweli, nikajifanya kipofu.
Nisikilize brother. Fanya unavyofanya. Luka utakavyoruka. Ninachokihitaji ni kukaa mbali na yule mwanamke. Sijui unanielewa ninachokiongea?
Abu, mwanamke, mimi na mwanamke wapi na wapi? Nazungumzia kuhusu nini?
I say brother, nakuheshimu sana. Sijataka nikuvunjie heshima kama ninayotaka nikuvunjie. Umenielewa? Ninachozungumzia hapo wewe unakijua kabisa. Si ndio wewe unapeleka peleka vizawadi kule? Unajipendekeza? Ulishawahi kuona kwa kwambia niletee zawadi? Eh? Bro, kaa mbali na mwanamke ninayempenda. Nitakuja kukuvunjia heshima.
Sikiliza, hebu niambie, huyo mwanamke wako ni nani?
Usijizime data. Ninachokiongea hapo unakielewa kabisa. Na unajua naongea nini. Alafu brother, kitu usichokijua, mapenzi hayafosiwi. Usimfosi mtu akupende. I say bro, hujawahi kuona upande wangu wa pili. Sasa basi, ukitaka kujua upande wangu wa pili ama sura yangu nyingine, endelea kumfuatilia yule mwanamke. Utanijua mimi ni nani.
Abu, unajua unanikosea. Wewe hata siku moja hujawahi kuja kunitambulisha mwanamke wako hapa. Na mimi nimeishi siku zote sijui mwanamke wako ni nani. Sasa leo unakuja kuniambia nikae mbele na mwanamke wako. Yupi? Nani?
Hivi wewe ni mtu wa aina gani? Unataka nikueleze nini? Eh? Unahitaji nikuvunjie heshima? Unahitaji nikuvunjie heshima? Sitaki kufika huko. Alafu usichokijua sasa, yule mwanamke akupendi. Atakuja kukumwagia maji ya moto, mwizi wewe.
Huyo atakuwa Kidoti. Nataka uniambie, Abu ni nani yako?
Wewe kama nani wa kuniuliza Abu ni nani yangu? Na wewe una mamlaka gani ya kunipangia mtu wa naye kwenye maisha yangu? Tuheshimiane Kitopetope.
Sikiliza nikwambie. Fanya vyovyote utakavyofanya, lakini nataka ukae mbali na Abu. Abu ni mdogo wangu, na wewe unalijua hilo.
Hivi Kitopetope, una akili sawa sawa kichwani mwako? Eh? Unajielewa kweli wewe? Yaani pamoja na yote ulionifanyia, bado una jeuri ya kunipangia mtu wa kuwa naye kwenye maisha yangu? Eh? Yaani bado una jeuri ya kuja unasimama unaanza kuniuliza huyu ni nani, huyu ni nani? Una akili kweli wewe? Na kuheshimu. Usivuke mipaka yako Kitopetope.
Yaani katika sehemu inayotaka unielewe ni hii. Tafadhali Kidoti, ninakuomba kaa mbali na Abu. Kaa mbali na Abu.
Ni jambo.
Sijambo. Nilikuwa naandika 1.
Ulikuwa unaandika 1 na 2
Na 2 na 3.
na 3. Ah, sio mtoto mzuri.
Na 4.
We, unajua? Unajua?
Naandika na 0.
Umependeza.
Asante.
Mama yuko wapi?
Yuko ndani.
Ah, yupo ndani. Ah. Unaona? Ni nataka twende dukani.
Kale na jeshi na koti.
Nataka juisi. Kule juisi, biskuti na nini tena? Chama eh?
Na pesa na jeshi na koti.
Aya, twende. Twende dukani kununulia juisi eh?
Afadhali nilivyokuona Jimmy.
Vipi, kunani?
Jimmy, mwanangu amepotea nyumbani ghafla. Sijui unaweza kuwa umenionea.
Calm down. Shusha pressure kwanza.
Mwanao kachukuliwa na Kitopetope, anamtembeza kidogo tu. Haina haja ya kuwa na wasiwasi, yuko sehemu salama. Kwani una taarifa nao?
Aya, asante Jimmy kwa taarifa.
Sawa.
Abu, Kitopetope yuko wapi?
Kafanyaje na kuna nini?
Hivi kakako anajielewa kweli? Yaani anawezaje kuja nyumbani kwangu kwenye himaya yangu mimi akamchukua mwanangu tena kwa ujasiri wote na bila ridhaa yangu mimi?
Hivi Kitopetope anajielewa kweli? Au ndo mibange inampelekesha? Basi hivyo atakuwa kashavuta mibange, kila mtoto anamuona wa kwake yeye. Sasa kama ana shida na mtoto, si atafute mwanamke azae naye? Anachukuaje mtoto bila idhini yako? Eh? Na kaja kumchukua saa ngapi?
Mimi sitaki kujua amemchukua saa ngapi wala kamchukua muda gani. Mimi naenda. Mwambie amrudishe mwanangu haraka iwezekanavyo. La sivyo ataenda kunyea debe.
Tena unasikia Kidoti, ukimkamata mfunge kifungo cha maisha, kwa sababu yule hana akili. Anaweza hata akambaka yule mtoto. Mpumbavu yule. Yeye anachukua chukua mtoto tu hata sio wake bila idhini ya mtu yote. Hivi ana akili timamu yule? Eh? Yaani nakwambiaje? Yaani wewe mtafute na mimi nitakusaidia. Shetani yule. Kazi kurupukia kurupukia tu watoto wa watu. Hivi yule anajielewa kweli yule? Eh? Yaani akishavuta mibange rafiki yangu, kila mtu anataka kumzoea. Eh? Watu hawataki mazoea na wewe, Kitopetope. Kwa nini ujitengi? Eh? Kama unataka mazoea na watu wazuri badilika. Eh? Hivi kwa nini analeta uchizi yule kwenye maisha ya kweli? Sasa tulia sasa. Yaani wewe Kidoti, wewe hangaika naye na mimi nitakisha mitaa yake yote anayoshinda leo naizungukia, na nikimuona simu moja tu. Yaani mweke ndani. Sina huruma na mtu kama yule mjinga mjinga yule.
Ni nenda ndani. Hivi wewe ni mtu gani wewe usielewa? Yaani kitu unaambiwa mara kibao lakini bado unarudia vile vile. Ni mara ngapi nimekwambia ukae mbali na familia yangu? Ni mara ngapi nimekwambia ukae mbali na mtoto wangu Kitopetope? Ni kama masikini mwako humu. Sijui umeweka pamba, sijui umeweka dudu gani ambao wanakufanya usisikie. Yaani usikila mwaziri, usikila mnadi swala. Oh. Naona wewe umeshindwa kwenda mbali na sisi.
Basi ni wakati wetu wa mimi na mwanangu kwenda mbali na wewe. Sijui ni wapi, ili roho yako ifurahi na mimi nipumzike.
Sina maana hiyo. Nilikuja kumwaga mwanangu kwa mara ya mwisho. Mimi ndo nataka kwenda mbali na nyinyi ili roho yako iridhike, na nitakwenda mbali sana, sehemu ambayo hamtoniona tena. Mtanitafuta lakini hamtanipata. Nilichojaribu kufanya ni kuonesha upendo, na kile kicho ndani yangu ndicho kilichonisukuma mimi kutoa. Lakini kama haina maana, basi mimi naondoka. Nawatakia kila la heri. Oya mwanangu, ile issue leo jioni kufanya mchakato, jiandae tuelekee.
Hivi bro, wewe unajitambua kweli? Eh? Hivi unaendaje kwenye nyumba ya mtu ukaenda ukamchukua mtoto wa mtu bila idhini ya mwenyewe? Eh? Hivi unaujua uchungu wa mtoto kweli wewe? Watu wanahangaika wanatafuta mtoto kote, afu mtoto umemchukua wewe. Yule mtoto ni wa kwako wewe? Nakuuliza, yule mtoto ni wa kwako? Eh? Au unataka kwenda kumbaka yule mtoto? Unataka kwenda kumbaka? Hivi blaza, hivi wewe hujawahi kufungwa kifungo cha maisha?
Inatosha! Nisikilize nikwambie, wewe ni ndugu yangu, sio kama mimi mjinga mpumbavu, sina akili. Unachukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje? Una kama bogus tu, si ndio manake? Mimi naweza kufanya mambo ya kijinga kama hayo? Yaani unakaa mwenyewe, unakaa kabisa yani. Unaniombea mabaya yani. Sikiza nikwambie, wewe ni mtu ambaye unatakiwa usimame na mimi. Hata siku moja unaonesha upendo, lakini uko ni mtu wa kunikandamiza. Unaniona kama vile mimi ni mjinga sana yani. Sina maana yote kwenye dunia, unatamani hata siku moja nife. Umesahau kabisa wema wangu wote ambao nimekutendea, si ndio manake? Anyways, lakini wanasema kwenye maisha kuna mambo mengi, lakini ndugu itakiwa wabebane, washikane na wathaminiane. Haijalishi kwa nini, itakiwa unilinde. Umekosa upendo kabisa na mimi, umesahau wema wote naokufanyiaga.
Blaza, mimi nimekuja kuzungumzia habari za mtoto hapa. Sijazungumzia habari za maisha yetu mimi na wewe, sisi sikupendi, sisi sikufanye nini. Ile ni familia ya watu, familia nyingine. Blaza, utaendaje kuchukua mtoto bila idhini ya mama yake? Eh? Familia zinahangaika, zinapita huku, zinatokea huku, zinaenda hadi kutoa taarifa polisi, eh? Kwa ajili yako. Hivi blaza, ushafungwa miaka 30 jela wewe? Eh? Kwa kesi ya kubaka. Eh? Katoto kadogo kale unaenda kuchukua bila ruksa ya mtu yoyote. Eh? Maana yake nini? Afu unaniambia eti nakuchukia, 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 maana yake nini? Yaani nisikwambie kweli?
Unajua nini kuhusu mtoto? Unajua nini kuhusu mtoto? Anyways, unatamani sana nikae mbali na wewe. Unatamani usinione tena kwenye dunia, Rahisi sana. Kuna siku nilikwambia ipo siku utalia kwa ajili yangu. Basi nataka nikwambie ile siku imefika.
Nitajitenga na wewe, nitalia kwa tabia zako. Si bora nijitenge tu na wewe? Eh? Kuna maana gani kwa karibu na wewe? Eh? Mibange mipombe itanisaidia nini mimi? Eh? Kama vipi fresh, jitenge. Eh, njia yako njia yangu. Eh, tusijuane. Yaani unafanya vitu vya kitoto alafu nisikwambie eti utajitenga. Wewe mimi nitaogopa kujitenga na wewe? Jitenge tu vipi, jikatae. Unaletea ndevu mimi kama blasha nani ya mishikaki. Wewe vipi wewe? Unaletea kongo ile unaniambia wewe mimi wewe. Wewe. Wewe shamba hapa.
Abu, naomba unisamehe sana. Najua ile siku nilikukwaza, niliondoka kwa hasira, nilikutolea maneno machafu ambayo hata wewe hukuyapenda. Lakini haya yote ni kwa sababu sipendi kusikia jina la Kitopetope kwenye masikio yangu. Naomba unisamehe sana Abu.
Usijali Kidoti. Hata mimi mwenyewe nilishangaa sana siku ile. Kwa sababu sikuwa naongea vibaya. Nilikuwa najaribu tu kukuelewesha. Lakini nikashangaa ghafla umekuwa mkali na kunifukuza. Ni kweli mimi sipendi kuona ukaribu na kakaangu. Lakini baada ya kukuona umebadilika, umekuwa mkali, nikaona sawa, acha nikuache.
Nashukuru sana kwa kunisamehe Abu.
Usijali, nimekusamehe. Madamu umetambua kama umefanya kosa, basi mimi nimekusamehe kwa moyo mmoja. Ehe, vipi siku ile mtoto ulimpata wapi?
Nilikuta tayari yupo nyumbani. Yaani huyu mtoto alinipa pressure sana.
Kwa hiyo alimrudisha?
Ndiyo.
Ah, huwezi kuamini yani. Issue iliyotokea siku ile niligombana sana na kakaangu. Yaani sana. Yaani kiukweli sijamuelewa kabisa.
Kwa nini sasa ugombane naye? Kwani mimi nilikutuma ukamtafuta huyo mtoto? Nilikuwa naweza kumtafuta mwenyewe Abu. Vitu vingine napenda kujiletea matatizo. Mtoto huyu ni wangu na sio wako Abu.
Kidoti. Yaani jambo likukuta wewe afu mimi nikae kimya. Eh? Inawezekana vipi? Alafu ni swala la mtoto. Haanzaje kukaa kimya? Na unajua kabisa ni swala lako wewe, ni swala langu mimi. Yaani tatizo lako likikukuta sasa limenikuta mimi. Naanzaje kukaa kimya Kidoti? Eh?
Pole kwa yaliyokukuta. Na pia asante sana kwa kujali Abu.
Sawa, usijali. Kidoti, sasa hivi unanenepa. Yaani mpaka na vishavu vinakuwa hivi. Nywele unaziweka vizuri. Alafu kwa nini hutaki kuzikaga kuzifunga funga hata na kitambaa jamani? Eh?
Jamani Abu, uishiwi maneno wewe.
Sasa na hicho hapo shingoni nini jamani? Eh? Unashindwa kukigeuza hivi kimegeukia kwa huku nyuma. Eh, hapo sasa ndo sawa sasa. Umeona? Yaani hivyo vidude vinaniangalia mimi. Na kigauni chako cheusi cheusi. Wewe cheusi na mwanao naye cheusi. Ah, na hizi mkononi nini hizi?
Huu ni urembo tu wa kawaida.
Wewe naye urembo kila sehemu. Hey. Kuona unazidi kung'aa tu. Na mwanao vidoidoi kama vyote. Eti ni na wewe utavaa kama mama hivi.
Kama mama.
Eh. Hebu kale tukaza katoto kenyewe. Kwa hiyo ndio maana mmevaa sare.
Nimevaa kama hii, kama maua.
Umevaa kama maua, kama maua, kama maua. Salimie mama.
Kama mama.
Mwambie mama leo bye.
Mama leo bye.
Haya, unaenda wapi?
Mwambie naenda kutembea na Abu.
Mimi kutembea na buu.
Hauendi popote leo. Sawa?
Mimi tunaenda na mami, mimi tunaenda na uncle, mimi tunaenda na buu.
Yeah.
Utaenda siku nyingine, sawa mwanangu?
Ambia mkono bye.
Leo ubaki nitakupikia tambi, sawa?
Bye.
Mwambie taenda kula kwa baba.
Takula kwa baba.
Aha.
Bye.
Bye.
Bro, kwenye kumbukumbu zangu nakumbuka uliniambia kuwa hauna ndoto, lakini kwa tukio lile nililoliona leo linaniambia kitu cha tofauti. Brother, we ndoto unayo. Vipi, unahisi hawezi kuishi kwenye ndoto yako? Mara nyingi ukimya huficha maumivu, na wakati mwingine unaweza sema ni ushujaa au ujasiri, lakini anayesaidiwa ni yule anayesema ni wapi panapouma.
Kiza kimenificha kitu. Siwezi kuona mwanga tena kwenye macho yangu.
Hasa bro, wakati mwingine mwanga unalazimishwa kwenye kiza, ndio maana watu wanawasha taa. Sasa kama mtang'ana ukao gizani, kama utaona hicho kitu.
Karibu bwana.
Asante bro. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, namtafuta Kitopetope na hapa nimeelekezwa ndio anapoishi. Sijui nimemkuta.
Kitopetope.
Ya, Kitopetope.
Hey. Huyu unajua lazima kuna kitu atakuwa kafanya. Yaani mtu hawezi kutoka kote kwa kaja hapa. Mimi namjua kabisa tabia zake yule jamaa. Ehe, hebu niambie kafanyaje?
Mimi namtafuta kwa amani tu na wala si kwa ubaya. Kama yupo basi ungeniitia ili niweze kuzungumza naye.
Hey. Yaani wewe niambie, kwa sababu mimi yule jamaa namjua tabia zake zilivyokuwa mbovu na za kishenzi. Yaani yule jamaa hana utu hata mara moja. Na mimi sitaki kabisa watu wajue kama anakaa hapa, kwa sababu najua tabia zake mbovu. Hebu niambie mwanangu, wewe unamtafutia nini?
Kama nilivyokuambia bro, ni jambo la heri wala si kwa ubaya. Kama yupo basi ungeniitia ili nizungumze naye mimi mwenyewe.
Nisikilize ndugu yangu. Kitopetope haishi hapa. Ila hapa huwa anakujaga tu mara moja moja. Kweli hapa kwao, lakini hakai hapa. Hakai hapa. Yaani yule hapa anakuja mara moja moja. Ukimuona hapa kama radi, hayupo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sitaki watu wawe wanakuja huko wanajua kama Kitopetope anakaa hapa. Atakuja kuniletea mimi matatizo. Kwa hiyo Kitopetope hapa hayupo.
Kwa kuwa umesema huwa anakuja mara moja moja, basi haina shida. Acha mimi nikuachie maagizo yangu, pindi atakapokuja basi umsaidie kufikisha.
Jamaa mimi ananipa kesi huyu. Ehe, haya nipe ujumbe.
Nimekuja kwa ajili ya kumshukuru kwa msaada alionigea, kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa. Pasipo yeye basi angekuta mengine angetokea. Na yeye ndo amenisaidia 600,000 ya matibabu ya mamangu.
600,000? Kitopetope huyu huyu.
Ya, Kitopetope amenisaidia mimi 600,000. Na ndo sababu ya mimi kumtafuta ili kumshukuru. Na kwa sababu ni binadamu wachache sana wenye moyo kama wa Kitopetope. Imagine nimekutana naye siku hii moja, nimemuuliza matatizo yangu, hakujali chochote zaidi ya kuingia mfukoni na kunipa iko kiasi cha fedha.
Oya blaza. Hebu tuongee kama wote wanaume. Isije kawa ndio sababu ya kumtia mikononi unajua.
Unajua huyo mtu unayemzungumzia hana roho hiyo unajua. Alafu unavyoniambia ati kakupa 600,000, sio kamsaidia mamako. Naona kama vile unanizunguka.
Hata mimi nilikuwa kama wewe, siamini kabisa, lakini sura sio roho kaka. Kitopetope mimi amenisaidia. Kwangu amekuwa kama malaika. Kama atafika hapa, basi naomba ufikishe salamu zangu. Basi mimi naomba nikuache, mimi niende zangu.
Basi karibu.
Haya, usisahau basi kufikisha salamu zangu basi.
Haina shida. Jamaa wema kaanza lini?
Karibu.
Karibu.
Asante. Habari za hapo Sabrina?
Salama kwema?
Mkwema tu. Samahani sana dada yangu. Naomba univumilie tu japo kidogo. Najua nimekuwa ni Mswahili sana. Nimekuwa nikizunguka huku na kutokea huku. Lakini nina matatizo mengi, ndio maana nipo kimya. Tafadhali, msije kunifanyia vurugu wala kunitia aibu. Nitafedheheka mimi. Nipeni siku kidogo tu, hiyo hela yenu nitairejesha.
Mbona sisi hatukudai Kidoti? Eh? Sisi hatukudai. Deni lako tayari lishalipwa.
Limeshalipwa?
Ni siku ya tatu sasa hivi. Deni lako lishalipwa, sisi tushapewa hela yetu. Ndio maana unatuona tupo kimya, hata tuhangaiki na wewe. Deni lako limelipwa na siku hizo tatu. Kuna mkaka fulani alikuja, sijui anaitwa nani, sijui Mtopetope, sijui nani.
Kitopetope.
Ewa, huyo huyo. Mimi alinikuta zangu ndani akanigongea mlango akisema nimeleta hela ya Kidoti.
Asiwe Kitopetope alijuaje kama mimi nadaiwa?
Aka! Hilo sisi alituhusu, tunajua sisi ni kupokea hela yetu basi. Kwa hiyo kwenye kikundi changu sisi na wewe tushamalizana. Au kuna kingine?
Basi sawa, asante sana kwa taarifa.
Ah, karibu.
Blaza, yani nimehangaika sana, nimejitahidi sana kila namna nitakavyofanya ili nipate kazi. Lakini nimegonga ukuta. Lakini bado sijakata tamaa ili nipate kazi. Naumia sana mimi blaza kwa kazi unayoendelea nayo. Nafikiria mwenendo unaoenda nao ni kama vile tunawatia aibu wazazi wetu. Na ndio maana nimeamua kufight ili nipate kazi, ili na wewe uache kufanya hicho unachokifanya, kwa sababu sio kizuri kwenye macho ya watu.
Najua na nakuelewa unavyojisikia, lakini nikwambie tu mdogo wangu, usinikatie tamaa. Endelea kupambana, endelea kufight. Najua tu ipo siku Mungu atakuona utapata kazi. Na labda nikusihi tu kwa mara nyingine, hutaki kukata tamaa. Naamini utapata tu.
Blaza, huwa naumia sometimes. Sijui kakaangu unaelekea wapi. Na ndio maana najaribu kutafuta kazi kwa udi na uvumba ili nihakikishe wewe umekaa free, mimi najikimu na wewe nakutoa kwenye matatizo uliyokuwa nayo.
Nazalilika mimi na wazazi. Wewe kwako unaona kama sahihi kwa sababu unapigania familia. Lakini sisi watu wengine tunaumia.
Nakushukuru sana mdogo wangu. Na mimi nakuhakikishia kama ikitokea nitapata mbadala, nitaachana kabisa na hizi shughuli na kufanya shughuli yoyote nyingine ile ambayo inaweza ikawa sawa. Na mimi mambo yatakuwa mazuri tu. Of course mimi mwenyewe najisikia vibaya wakati mwingine hiki ninachokifanya, lakini sina namna, na ndio maana niliwekeza kwako ili siku moja at least tuje tubadilishe maisha yetu, na kuahidi nitabadilika.
Itakuwa vizuri basi. Kwani muda unaenda sana na umri unaenda. Inatakiwa upumzike sasa.
I love you.
I love you too my brother.
Nilikuamini bila kuuliza, nilikupa moyo bila masharti, kila tabasamu lilificha kivuli.
Mwisho wa yote ni nini? Lakini hawezi kwenda kokote.
Abu, kama una mwanamke mwingine naomba uniambie. Maana toka nimefika hapa hujali kabisa kuhusu mimi. Ni kama hujui kabisa ujio wangu wakati nilikupa taarifa kabla ya safari. Ni kama unanidharau.
Zuu, sio kwamba nakudharau.
Ila
Kwa sasa nahitaji kukaa peke yangu. Sihitaji kuwa na wewe. Hivyo sasa sahau kabisa kuhusu mimi.
unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie, mimi na wewe hatuachani, labda dunia iishe. Na nikigundua una mwanamke mwingine, ujue atapata shida kwa ajili yako.
Hivyo mwanamke, mbona uelewi? Mbona king'ang'anizi? Nimejaribu kukuambia kwa utaratibu lakini unielewi. Sasa acha nikuchane. Mimi sihitaji kuwa na wewe na sikupendi.
Heti nini? Utakuwa umesahau. Yaani unitumie halafu niache wakati mimi nakupenda. Hilo sawa.
Nisikilize Zuu. Sasa mimi sikupendi.
Nakupenda.
Sikupendi.
Nakupenda.
Sikupendi.
Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda Abu.
Mimi sikupendi.
Umekuja kufanya nini kwenye msitu?
Hapana, mimi sijui chochote. Sijui chochote.
Anatuletea masiara huyu.
Na uhakika.
Ndio.
Ndio mkuu. Ndio mkuu. Okay, sawa, nimekuelewa. Anasema ni kijana wake.
Kwa tumfanyaje?
Anasema tumfungue tumwache. Alikuja kuhakikisha tu kama bado tupo. Fungue.
Sasa dada yangu, utaendelea kuwa mnyonge mpaka lini? Hali ya kuwa mwanaume tayari kashaamua kuchagua maisha yake. Ni bora tu na ungechagua maisha yako kuliko kung'ang'ana naye. Mbona yeye ni mzuri? Alafu wanaume mbona wamejaa wengi tu. Kwa nini awe yeye? Hebu achana naye bwana, na uendelee na maisha yako.
Mdogo wangu sikia, kuna vingi vya kuachana navyo, lakini sio Abu mume wangu. Abu mimi ni mume wangu, na yeyote anayeingia kwenye mahusiano yangu mimi na Abu, na kisha nadili naye.
Sasa dada, unaanza kuzingua. Yaani mwanaume hakutaki na kashapata mwanamke mwingine, alafu wewe bado unaendelea kumng'ang'ania, alafu unajinadi kwa kusema ni mwanaume wako. Sio kweli bwana. Hebu achana naye bwana, tafuta mwanaume mwingine.
Yaani hilo mimi kutokunitaka au kunitaka mimi hilo sitaki kujua. Ninachoangalia mimi moyo wangu jinsi gani ninavyompenda Abu. Abu ndo furaha yangu, ndo maisha yangu. Na yeyote atakayeingilia mahusiano yangu mimi na Abu, na hakikisha jinsi gani nitakavyodili naye. Yaani sikubali mtu yoyote, yaani kidudu mtu yoyote aingilie mahusiano yangu. Maana mimi na Abu tumetoka mbali kaka. Yaani jambo la mtu tu anakurupuka huko anaingilia mahusiano yangu, hicho kitu hakiwezekani.
Lakini dada, unazingua bwana. Mimi nishakwambia huyu mwanaume hakufai na kashaamua kuchagua njia yake. Sasa wewe unapoendelea kumng'ang'ania, mimi nakuwa sikuelewi. Hebu achana naye. Mwisho siku atakuja kutoa roho, mimi nakwambia. Unapoenda atakuja kukutoa roho.
Naachana naye vipi na wakati ndo mwanaume anayenipa furaha? Yaani ndo furaha yangu, ndo maisha yangu. Naachana naye vipi? Siwezi. Yaani siwezi. Ila mimi nitamalizana na huyo msichana.
Sasa unadili naye kivipi? Hali ya kuwa mimi nimekwambia ili kusovu. Mimi sijakwambia ili ukagombane naye. Hebu acha kufanya hicho unachotaka kufanya.
Nitajua mimi nitadili naye vipi huyo msichana. Sie kaanzisha moto, mimi nitazi.
Mimi nitajuana naye mimi jinsi ya kudili naye. Na yeyote atakayeingilia mahusiano yangu mimi na Abu, nitajua jinsi gani ya kudili naye. Yule msichana sajifanya yeye bingwa wa kutembea na waume za watu, mimi nitamalizana naye.
Ah, sasa unamalizana naye vipi?
Wewe niachie mimi, mimi ndo nitajua jinsi gani ya kudili naye. Niachie mimi.
Wewe dada. Sasa kosa langu mimi ni nini? Ina maana mimi kukwambia ukweli, wewe tena imegeuka kuwa vita.
Nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga yangu, hilo kweli nakwambia. Kama unaweza bifu basi katikia.
Ndo nishakuja sasa tupigane. Ah, kumbe ndo zako. Sasa sikiliza nikwambie binti. Habari za kuchukua meza wenzio sitaki. Sasa kila nakuzunguka kote huku kote unaongelea wewe tu, wewe unatembea na mume wangu. Sitaki habari za kutembea na mume wangu sasa.
Ni mwanaume gani wewe unayemzungumzia wewe?
Naona kumbe una wanaume wengi. Yaani una wanaume wengi mpaka hata mume wangu mwenyewe unayetembea naye umjui. Nisikilize, achana na mume wangu. Sawa, achana na mume wangu.
Sasa wewe dada, ndio mara yangu ya kwanza kukuona. Alafu unaingia kwenye himaya yangu bila hata salamu. Unaweza kuniambia niachane na mwanaume wako. Hivi unajielewa kweli? Na ndio maana unaibiwa sana bwana, kwa sababu huna adabu.
Unatembea na wanaume wengi mpaka hata mume wangu mwenyewe unayetembea naye umjui jina. Sasa nakwambia koma kutembea na Abu.
Sasa kumbe unaongelea kuhusu Abu. Mimi Abu familia yangu.
Familia, una ukoo na Abu. Umezaliwa na tumbo moja, kaka yako. Sikiliza nikwambie, moto uliouwasha uzima uwezi. Nachokwambia achana na Abu. Abu ni mume wangu mimi. Ujue tulikotoka. Hebu nenda katafuta wanaume wengine huko. So lazima Abu. Abu nimetoka naye mbali dada. Saa wewe bado mtoto mdogo sana. So lazima utembee na Abu. Kwani hujaona wanaume wengine mpaka Abu? Kwa nini Abu? Nisikize nikwambie. Sasa hivi Abu ananikatia kwa ajili yako wewe. Sasa mtoto, wewe nikaa kidampa tu. Sasa sikia, sitaki mazoea na Abu. Hii iwe mwanzo na mwisho. Na wale wako nisikie tena unatembea na Abu. Nisikie. Utakuja kunyosha.
Achana na Abu. Abu ni mwanaume wangu. Maskini Abu, sijui amemtolea wapi huyu mwanamke. He, mbona awamu kapatikana? Ah. Abu, hivi unanichukuliaje mimi? Yaani umefikia hatua ambayo tunavunjana heshima mpaka unamwagiza mwanamke wako aje nyumbani kwangu kunifanyia vurugu, si ndio?
Kidoti, kwani kuna nini kinaendelea?
Unielewi ninazungumzia nini? Sio wewe uliyemwagiza mwanamke wako aje nyumbani kwangu kunifanyia vurugu. Tena maneno ya kashfa kwamba mimi ninaiba wanaume za watu, mimi ni malaya, sijielewi. Sio wewe Abu?
Kidoti, kwani unazungumzia mwanamke gani ambaye naweza nikamtuma aje kwako? Mimi mbona sina mwanamke mwingine? Eh?
Yule sio chizi. Ana akili zake timamu. Hawezi akatoka akanyanyua miguu yake akaja nyumbani bila kuagizwa na wewe Abu. Wewe ndio uliyemwagiza aje nyumbani kwangu, na unajua fika ninavyoheshimika mtaani. Leo hii watu wasikie mimi naitwa malaya, hivyo watu watanichukuliaje? Nisikilize Abu, na kuheshimu na wewe niheshimu. Heshima kati yetu iendelee kuwepo, la si hivyo tutavunjana heshima bado mapema.
Kidoti, wewe.
Bro, yapata wiki 2 sasa tupo msituni hapa. Na wewe jamaa atokei. Huoni kama tupotezea muda?
Na huenda akawa anatuchezea.
Vipi? Kwani umeshachoka?
Hapana.
Basi tulia. Mimi namwamini na na uhakika atakuja tu na tutafanikiwa misheni yetu. Usiwe na wasiwasi.
Hapana bro. Mimi nahofia usalama wetu. Kwa nini atuweke kwenye huu msitu kwa muda mrefu? Kwa nini asitupangishie hata guest? Kama anaweka hii ni issue ya pesa nyingi.
Sikiliza, sio kila michongo inakuja kirahisi. Mingine lazima upitie mateso ili uwe jasiri. Ili ufanikiwe inabidi uwe jasiri. Na hii ni kama misha ya kijeshi. Kaza mdogo wangu.
Sawa bro. Lakini usisahau kama ni kipindi cha mvua na hatujui atakuja lini.
Usisahau tunahitaji pesa, na pesa huwa haiji kirahisi.